Kuhani wake madhabahuni. Ulisikia Mungu akisema hakika nitakuponya. Hicho ni kiapo. Ulisikia Mungu anasema hakika maadui zako nitawaangusha kupitia kuhani. Hicho ni kiapo. Ulisikia Mungu akisema hakika nitakutajirisha. Hicho ni kiapo. Ulisikia hakika Mungu akisema hakika nitawaangusha maadui zako hata salia hata moja. Hicho ni kiapo, lazima Bwana atende katika jina la Yesu. Ulisikia kiapo Mungu akisema lazima uolewe, lazima uoe, lazima ujenge nyumba, lazima ununue gari, lazima uwe na kampuni, lazima uwe na mashamba. Hicho ni kiapo, lazima kitokee. Ulisikia Mungu anawaambia matasa kwamba lazima utazaa. Hicho ni kiapo. Ninakupa akili sasa. Yaani kaa na ufahamu, mimi nakupa, maana kazi yangu mimi ni kukuonyesha alichokuambia Mungu ni nini. Akasema amemwapia Daudi mtumishi wake majira zile, hata sasa ameapa, hatarudi nyuma akalihalifu. Baadhi ya wazao wa mwili wako nitaweka katika kiti chako cha enzi. Wanao wakishika maagano yangu na ushuhuda nitakazowafundisha watoto wao, nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Sema amina kubwa. Hizi ni ahadi za Mungu hata kwetu leo. Ndio na maana hapa tuna agano linaitwa shika neno. Mungu alimwambia wanao wakishika maagizo yangu nitakaowafundisha, hakika na wao wataketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Hebu sema kiti cha enzi. Ongeza sauti, kiti cha enzi milele. Hapa ni utawala. Lakini utawala hatuna maana kuwa diwani, kuwa mbunge tu, kuwa waziri, kuwa rais. Tuna maana unaweza ukaketi kwenye kiti cha afya njema milele. Tuna maana unaweza kuketi kwenye kiti cha fedha kwa utukufu wa Mungu wa majeshi. Ninaongea na wewe aliyesema amina kubwa iwe hivi. Nina maana unaweza kuketi kwenye kiti cha kuuza na kununua kwa faida. Unaweza kuketi kwenye kiti cha kufaulu masomo yako na masomo ya watoto wako. Ni kiti hicho. Tunapozungumza kiti tunazungumza mamlaka, tunazungumza nguvu, tunazungumza utendaji. Kwa Mungu anaweza kukuketisha kwenye kiti cha kufanya biashara ukawa unapata faida na ukatajirika. Aha. Hicho ni kiti. Mwambie jirani yako hicho ni kiti. Ni kiti kabisa. Unaweza kuketi kwenye kiti cha amani na furaha ya moyo katika maisha yako. Tulikuwa tunaongea hapa na kuhani wangu mtendaji Bwawa, nikawa namwambia magonjwa sio kuumwa. Kuna magonjwa mengine mabaya afadhali anayeumwa. Kwa mfano kukosa amani ni ugonjwa mbaya kuliko chochote. Hivyo yani moyo wako huna. Unajua kuna mtu unamuona anatembea kwa barabarani lakini hana nini? Hana amani. Sasa unataka kuniambia huyu anaumwa mwili wake, lakini kwenye moyo wake shida tu ni kwamba anaumwa, lakini moyo wako una amani, una furaha. Lakini Mungu anaweza kukupa kiti cha amani na furaha katika maisha yako. Hivi hamjawahi ona watu kwenye maisha yeye hujawahi kuona amechukia wala amenuna? Yaani unakuta muda wote ni muda mtu wa tabasamu. Ina maana na kiti cha amani. Na wewe leo pokea kiti cha amani. Pokea kiti cha furaha. Pokea kiti cha mashangilio. Yesu akasema amani nawapa mimi sio kama dunia inayowapa. Sababu Yesu anatupa amani ya moyoni. Na Mungu amani hii amekupatia. Nataka tumwambie Mungu asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwamba umeniapia na viapo vyako vitakuwa hivyo hivyo ulivyoniapia. Lazima utembee na viapo. Kwa nini tunatoa sadaka? Hatutoe sadaka kama kawaida. Tunatoa sadaka kutokana na maagano na viapo. Mungu akikuapia kitu huwa kinasapotiwa na sadaka na ibada. Mwenye akili hujua viapo. Lazima ujue viapo ambavyo Mungu aliapa na amekuapia. Lazima ujue viapo ambavyo Mungu alimwapia baba yako. Si tuna viapo hapa vinaitwa viapo vya Mungu kupitia mjumbe. Viapo hivyo ndivyo viapo ambavyo kuhani wa njia akisimama hapa na kuapia. Lazima ujue mausia ya baba yako. Ni mtoto asiye na akili na ufahamu asiyejua mausia ya baba yake. Wazazi huwa wanaachaga mausia kwa watoto wao.
Sababu yale mahusia ni taa. Sawa, watoto wakiacha yale mahusia wameshaingia gizani. Nyie kwani hamjui hicho kitu? Anasema baba kabla hajafa alisema hivi, na mkiacha hilo jambo litawatafuna. Mama kabla hajafa alisema hivi, mkiacha hilo jambo litawatafuna. Kwa lazima ukiwa na akili unashika mahusia ya baba yako. Kwa nilichokuwa nakuonyesha hapa ni kila ambacho Mungu alinena majira zile, ananena sasa hivi, anaendelea kunena kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda na liko jambo hajalikamilisha kwako. Vigelegele kwa Mungu wa majeshi. Vigelegele kwa Mungu wa Yesu Kristo. Vigelegele kwa Mungu wako anayekupenda. Vigelegele kwa Mungu wa kuhani Nehemia Konkarelia kizazi cha nne. Uko tayari kumwambia Mungu Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, twalibariki jina lako milele na milele. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sante kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Sante kutukumbusha Bwana ya kwamba yako maagano, vipo viapo ulivyotuapia. Baba, asante kwamba kila mmoja mahali hapa yako maagano, viko viapo ambavyo umemwapia. Hata mimi Bwana, vipo viapo ulivyoniapia kupitia we mwenyewe kwa kinywa chako na kwa neno lako, viapo ambavyo Bwana umeniapia kupitia baba yangu wa rohoni Elia Adamu wa pili. Baba, nakushukuru kwa viapo hivyo ya kwamba leo umetukumbusha ya kwamba kila neno ambalo wewe uliapa kwa ajili yangu Baba umesema hutaliarifu. Uliapa Bwana kuniinua, uliapa Bwana kuniweka juu ya yote vyote na wote. Baba, asante kwa kiapo hicho. Uliapa Bwana kunitunza mimi na uzao wangu, uliapa kuniweka heri, uliapa Bwana kunifanya kuwa nyota. Baba, asante kwamba viapo hivyo viko pamoja nami. Uliapa kwamba hakuna yeyote atakayesimama mbele yangu siku zote za uhai wangu na uzao wangu. Hivyo viapo Bwana vimeshasimama. Utukuze Muumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa viapo ulivyowapa ndani ya kanisa. Wengine umewapia uzao, wengine umewapia kuwatajirisha, wengine Bwana uliwapia kuwalinda wanapoingia na kutoka, wengine umewapia uponyaji. Kila mmoja Bwana anacho kiapo hapa, na ndio maana leo umetukumbusha. Utukuze Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utukuze Mungu wa kanisa, tukuze Mungu wa Yesu Kristo, tukuze Mungu wa kizazi cha nne, tukuze Mungu wa saa ile, tukuze Mungu wa jua la haki ambalo limetuzukia kizazi cha nne, utukuze Mungu uliyetuondolea mabaya na hatari katika maisha yetu, utukuze Mungu uliyetupa nafsi, moyo na roho ya mavuno, utukuze Mungu unayetuponya, utukuze Mungu unayeturehemu, utukuze Mungu unayetuwazia mambo mema peke yake, utukuze Mungu wa damu moja, utukuze Mungu wa Pasaka ya kweli rohoni inayotuvusha na kututoa kwenye aibu na mateso yote, utukuze Mungu unayetuponya, utukuze Mungu uliyemwangamiza adui, hayupo tena kwenye maisha yetu, magonjwa hayapo, wachawi umeangamiza, wapangao mabaji ya maisha yetu umewaangamiza. Tukuze Mungu uliyevunja vunja makongwa yote, makongwa ya mateso, makongwa ya mikopo na madeni yasiyolipika katika jina la Yesu, uliyetuondolea aibu. Baba, asante kwamba aibu imefutwa, haitaonekana tena katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tunakupigia makofi, tunakupigia shangwe, tunakupigia vigelegele kwa namna ambavyo we mwenyewe umetustahiresha katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nisikie amina kubwa milele na milele.